Naam, fungua nami katika kitabu cha Warumi, fungua nami katika kitabu cha Warumi ama Waroma, sura yake ikiwa ni ya 8 mstari wa 31 na 32, mistari miwili tu. Romans chapter 8 verse 31 and verse 32. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wa 31 kwamba kutokana na hayo tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Mungu hakumhurumia hata mwanaye wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Ikiwa amefanya hivyo, je, hatatujalia pia mema yote? Na mnaposoma pale, mpendwa msikilizaji, ni kifungu ambacho kinasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, na ishara kwamba yu upande wetu, mpendwa msikilizaji, ni wakati ambapo basi alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo akaweza kutufilia pale msalabani. Kisa na maana ni kwa sababu anatupenda sana, anatujali zaidi, na ndiposa basi akamtoa mwanawe wa pekee, hakumspare mwana wa pekee, akamtoa ili atufilie pale msalabani. Na asubuhi ya leo nikawa natafakari kwamba je, ni lipi hilo ambalo basi linatusumbua? Ni lipi hilo ambalo basi linatuhangaisha, lafanya tukose usingizi? Kuna mtu ambaye anazungumza naye asubuhi ya leo kwamba hukulala usiku. Kuna mtu ambaye anazungumza asubuhi ya leo kwamba kuna mambo yamekusonga, si madeni, si magonjwa, si hali, si uoga kwa sababu ya corona na kadhalika, mpaka unashindwa, je, nitafanyaje? Where will I go? Je, itakuwaje? What if? Unajua kuna swali ambalo hutokea, what if ili ikitokea, je, na hivi ikifanyika, je, na vile likitokea itakuwaje? Lakini wacha nikwambie, licha hayo yote, wachana hayo mawazo yote, Mungu ana mpango mzuri nawe, usije ukakata tamaa. Na ndiposa basi tunasema kwamba akiwa upande wetu, na naongea kuhusu muumba mbingu na nchi, naongea kuhusu muweza wa yote, naongea kuhusu mwanzo tena mwisho, ambaye ako upande wetu. Do you know, kuna wakati tulikuwa tunacheza mpira tukiwa watoto wadogo, na wakati huo tulikuwa tunataka kale kampira kalitengenezwa kwa kama karatasi ya nylon, Tengeneza vizuri alafu inakuwa ni ball noma sana. Alafu kulikuwa na watu fulani ambao walikuwa wanajulikana kwamba hawa watu ni wanoma. Unajua tulikuwa mnaambiwa panga laini. Kwa hivyo kwa hiyo laini, huyu akienda huku, huyu anapelekwa huku, huyu anapelekwa, sasa tuseme kama side A, side B, side A, side B. Kwa hivyo ama mnafika mahali mtu anasema 1 2 3 4 5 6. So mkisema hivyo 1 2, watu wote ambao wamesema even number, tuseme kama yule ambaye amesema 1 na 3 na 5 hivyo wanaenda side moja, na wale ambao wamesema 2 4 6 wanaenda side, kwa hivyo side ile nyingine. Kwa hiyo basi unapata kwamba ilikuwa hivyo, ndipo sasa muweze kuchaguana. Na katika hiyo team, mkitengeneza team, kuna watu ambao walikuwa wanajulikana kuwa ni wanoma zaidi katika kandanda, na automatically ungetaka kuhusika kwamba yule mtu ambaye mnamjua ni hatari, anajua kucheza mpira, ama ni goalkeeper mnoma, ama mchezaji hatari, mnataka kuwe upande wako. Akiwa upande wako, you are sorted, unasikia uko sawa kwa sababu so and so ako katika timu yangu. Kwa hivyo akiwa upande wako, basi mnajua kushinda, kuna uwezekano uko hai kushinda. Na bahati mbaya wale wawili wanoma waangukie upande mmoja, hiyo timu nyingine iko tabani. Kwa hivyo naposema hivyo, kama hao ni wanadamu tu ambao wako upande wenu ama wakiwa upande wetu tulikuwa tunasikia raha maana tuko sawa. Je, Mungu anapokuwa upande wetu, we are assured of victory. Tuko na uhakika wa ushindi. Kwa hivyo kuna mtu ambaye asubuhi ya leo uko worried, una wasiwasi, uko na makasiriko. Kuna mtu mmoja alisema, ngaje si Kiswahili, lakini basi una wasiwasi, what if hili litatokea, hili litatokea. No, jambo la muhimu kujua asubuhi ya leo ni kwamba Yesu yuko upande wako, na akiwa upande wako mambo yote yanakuwa ni shwari. Usije ukakata tamaa, usije ukatumainia vitu vingine, bali wacha tumtazamie Kristo, maana ndiye mtenda wema, maana ndiye anayekusudia mema kwa ajili yetu, ana mpango mzuri juu yetu. Kwa hivyo usikate tamaa, tumtazamie Yehova na atatenda wema. Sijui ni lipi ambalo lakupa wasiwasi, sijui ni lipi ambalo lakufanya unakosa usingizi, sijui ni lipi ambalo la kuletea issues katika ndoa yako, katika mwili wako, lakini Mungu akiwa upande wetu, we are sure of victory. Kama mwanao pekee Yesu Kristo hakumspare, hakumwacha kwa sababu yetu, bali alimtoa kwa ajili yetu, basi nawe pia usikate tamaa, maana kunayo mengi ambayo amekusudia kwa ajili yako. Usikate tamaa, tumtumainie Bwana. Baba, tunasema ni asante Kwa kuwa wewe ni mwema. Twaliinua na kulitukuza jina lako kwa kuwa unastahili. Mwanzo na mwisho ni wewe. Baba, tunakataa wasiwasi wote tukiomba kwamba Bwana shika usukani wa maisha yetu, maana ukiwa upande wetu, ukiwa ndani mwetu, mambo yote yanakuwa ni barabara. Asante Yesu, maana hatumesema vita si vyetu bali ni vyako. Tupiganie mfalme, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Na labda uko pale, labda naposemezana nawe asubuhi ya leo, labda unahisi kwamba nahisi tu kuna mtu ambaye angependa kupeana maisha yake kwake Kristo. Kuna mtu ambaye angependa kuokoka. Kwa hiyo popote pale ulipo, basi rudia ombi hili. Yule ambaye angependa kuokoka, kumrudia Mungu, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naomba Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Baba, naomba muongoze, kamsimamishe kwa wokovu, asirudi nyuma tena, bali Bwana aenende pamoja nawe. Huduma iliyo ndani mwake Baba ichipue, ikapate kufanya kazi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Hautarudi nyuma tena kwa jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye amerudia ombi hili, umeokoka asubuhi ya leo, kama ni kwenye redio, make sure umetuma SMS yako pale, sema nimeokoka leo. Andika SMS yako na utume kwa nambari 011 008 9270. Ndio hii nambari ya SMS 011 008 9270. Tuma tu pale, sema naitwa so and so, nimeokoka leo. Kwa kifupi hivyo tu, naitwa so and so, nimeokoka leo, na itakuwa vyema zaidi unaporejelea pale. Mungu akutende wema. Na kwa yote yule ambaye labda ni kwenye mtandao pia unaweza tuma pale chini ya video hii, unasema kwamba nimeokoka leo, itakuwa vyema zaidi na Mungu akutende wema katika yote. Najua Mungu wetu ni mwaminifu, ana mpango mzuri nawe katika jina la Yesu. Na kwa wote ambao wameokoka, feel free. Ukienda pale kwenye YouTube kuna himizo nyingi tu ziweze kutia moyo, uzidi kusimama kiokovu. Unaweza ukashare na marafiki zako ujumbe huo ili uwe baraka kwao. Tuzidi kutiana moyo. Kwa hivyo andika ujumbe, sema tu nimeokoka leo, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, kipenda Victor Mandala, zidi kuhimizika na tuzidi kusimama imara, na Mungu atatenda wema. Shalom. Na make sure pia umesubscribe kwa channel hii, hakikisha kwamba ukimalizia pale subscribe kwenye channel hii, na Mungu akutende wema. Shalom. God bless you katika hali zote. Subscribe, subscribe, share ujumbe. Shalom.